Hello, habari. Karibuni tena kwenye webinar series yetu. Karibuni sana Personal Finance Hub Tanzania. Kwa wale wageni kabisa, hii ni kampuni inayojishughulisha na consultants na training specific. Tumejikita katika financial literacy, entrepreneurship and personal development. So karibuni sana. Naona mgeni wetu ameshaingia. Na kwa nini tumeanzisha au kwa nini tumewaalika Vertex International Securities ni kwa sababu tumeona kwamba kuna jambo jipya wamelianzisha ambalo limetuvutia sana sisi kama Personal Finance Hub na community yetu nzima. Tukaona kwamba bora tuwaite tusiwe, maana maswali yalikuwa mengi sana, tukaona isiwe shida, si wapo, ngoja basi tuwakaribishe. Kwa hiyo kama we ni mgeni, karibu sana, na hii ni sehemu ambayo tunajifunza, lakini labda nikupe introduction kidogo, ni nini tunafanya hasa. So at Personal Finance Hub, kitu cha kwanza tuna community na ambao mpo humu ndani, some of you ni community members, lakini wengine ni wapo kwenye magrupu mbalimbali, lakini zaidi ya yote tuna subscription group of course ya members ambao nimeimention. Kwa kama unataka kuparticipate na kuweza kushiriki zaidi, kupata maswali, I mean kuuliza maswali ukajibiwa collectively, lakini kupata motisha katika uwekezaji. Unajua, unapoanza kufanya uwekezaji au unapoanza journey ya kutafuta uhuru wa kifedha ukiwa mwenyewe nje ya community au kwenye magrupu ya watu ambao wanaongelea mambo ya fedha, ni ngumu sana kufikia hatua especially kama hauna nidhamu na vitu kama hivyo. So you need community ambayo itakusaidia kuongea mambo ambayo yanaendana na malengo yako, na ndio maana tukaanzisha community yetu. So karibuni. It's a paid membership ambayo tunalipa kwa mwaka. Mwaka wetu unaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo sasa hivi tuko mwishoni mwishoni wa mwaka. Kwa hiyo kuna ada mbili. Ada ya kwanza inaitwa basic package au basic membership. Hii ni shilingi 60,000 kwa mwaka, imagine 5,000 kwa mwezi, ambayo hii inakusaidia kuwepo kwenye ile group na kuweza kushiriki mambo mbalimbali. Tuna mambo mengi zaidi ya webinars, tuna chat, tunaongea, tunapeana update nini kinachoendelea. Kama sasa hivi mnaona soko limekuwa la moto kweli kweli. Kuna mambo mengi za news mbalimbali zinazoendelea katika soko la kifedha na dhamana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwepo kwenye hii community. Kwa hiyo karibu sana, kwa kama utahitaji nitashare namba yangu hapo kwenye chat. Namba mbili tuna premium package. Hii premium package ni nayo ni kwa mwaka ni 150,000 au 150,000 ambayo kwa sasa hivi utalipa kwa shilingi 75,000 na utapata darasa la Advanced Stock Market ambalo lilifanyika tarehe 7 mwezi wa saba ambalo ni recorded. Lakini pia kama utalipia hivi karibuni, tuna darasa Jumapili ambalo pia utapata ukilipia hiyo premium package. Kwa hiyo generally ukilipia hii package kama ukianza mwanzo wa mwaka unapata madarasa manne. Kwa hiyo unapata access ya mambo mengi katika package. Siwezi kuziongelea zote, kwa mtu atakayetaka nitamuelezea in details, lakini mmoja manufaa makubwa ya kulipia premium package ni kwamba utapata madarasa manne kwa mwaka, lakini kwa sasa utapata mawili. Mojawapo ni hili la Jumapili la Government Bond Masterclass ambalo pia atatufundisha mdau wetu wa karibu sana anaitwa Justin Amos kutoka Kado Securities. Kwa hiyo karibuni sana muweze kuwa community members. Lakini namba mbili tuna courses. Tuna kozi mbili. Ya kwanza ni Pre-Retirement Planning Course. Hii ni kozi ya vijana ambayo watu wengi wakisikia retirement wanadhani ni wazee. Hapana, pre-retirement imewekwa mahususi. Personal Finance Hub imeona kwamba kuna changamoto kubwa sana na mitazamo ambayo haiko sahihi juu ya retirement. Watu wengi wanadhani kwamba kujiandaa kustaafu kunaanza ukiwa na miaka 45 au 50 kwenda huko juu. Ule umri ambao unafikiria kwamba hey, imebaki miaka 10, imebaki 15, unaanza kuwa na wasiwasi. Lakini sisi tumeileta hii kuondoa huo mtazamo kwamba ujue kwamba kustaafu kunaanza immediately pale unapoanza kupata kipato.
Kwa hiyo mtu yoyote mwenye miaka 18 mpaka 50 anaweza kushiriki, lakini kama wewe umefikisha miaka 51 kwenda huko juu, we have the special program ambayo inaitwa retirement plan special kwa wale ambao unakaribia kustaafu. Kwa hiyo karibuni sana, lakini namba mbili tuna financial literacy for teens, for kids, lakini kwa youth in general ambao wako vyuoni mpaka wale ambao wako huku chini shule ya msingi. Kwa hiyo zote hizo zinapatikana, endelea kutufuatilia, na kama unatufuatilia kwenye peji zetu pia unaweza ukawa unaona matangazo, na very soon tutatangaza financial literacy for standard 7. Kwa hiyo inakuja na tutafanya kwa siku 7 mfululizo. Kwa hiyo karibuni sana. So without further ado, naomba nimkaribishe Ahmed. Ahmed, unaweza ukafungua mic yako na niweze nikukaribishe ujitambulishe mwenyewe umetokea wapi. And then wakati na display, though ungeweza kudisplay tu wewe mwenyewe, no issues. Karibu uanze kujitambulisha wakati natafuta hiyo presentation.
Asante sana Phoenix. Habari ya jioni ndugu wasikilizaji. Kwa majina naitwa Ahmed Nganya, natokea Vertex International Securities Limited. Mimi ni manager wa ushauri na masoko ya mitaji hapo Vertex. Pamoja niko na mwenzangu anaitwa Frank Abel, yeye ni manager wa utafiti na uchambuzi wa masoko Vertex. Sisi ni mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam tulioidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania, lakini pia ni washauri wa uwekezaji na wasimamizi wa uwekezaji pia au fund manager ambao tumekuwepo sokoni kwa muda wa takriban miongo 3, na ujio wetu wa leo umekuwa ni mahususi kwa sababu tumeleta vitu vipya sokoni, na vitu hivyo vipya sokoni ni bidhaa mbili za kifedha ambayo ni Vertex Bond Fund, lakini na nyingine ni Vertex International Securities Exchange Traded Fund au VIS ETF. Kwa hiyo leo tumekuja mahususi kuelezea kuhusiana na bidhaa hizo mpya, ni bidhaa za aina gani, zina faida gani, wawekezaji watarajie nini na namna gani wanaweza kuwekeza katika hizo bidhaa na mustakabali mzima kuhusiana na hizo bidhaa. Asante sana Fairness.
Asante sana. Labda pia kwa kutoa mwongozo, labda nitoe house rules kwa yoyote yule ambaye anaingia sasa hivi, please mute your mic. Hii session inakuwa recorded, lakini pia tutaishare kwenye YouTube. So kwa ajili ya recording purpose, please tunaomba utulivu, lakini zaidi ya yote ukiwa na swali, ukisikia ameongea chochote na ukiwa una swali lolote, please use the chat box. Hatutoruhusu kufungulia voice, na kwa hiyo nikukaribishe na hongereni kwa kuwahi hii session kwa sababu ina nafasi watu 100 tu na tunakaribia kuanza. So karibu Ahmed, uwanja ni wa kwako, utakuwa unaniambia niweze I mean, kwenda mbele, kuscroll mbele. So let's use our chat box kama utakuwa na swali lolote.
Asante sana Phoenix, nafikiri unaweza ukapeleka mbele. Kwa hiyo katika presentation yetu leo tutakuwa na utambulisho wa Vertex ambao nimeshausema tayari, lakini tutaelezea hizi bidhaa mbili na pia tutahitimisha. Na naomba upeleke mbele bila without further ado tu tuweze kufahamu product moja baada ya nyingine. Na mbele tena, samahani.
Hapo hii.
Hapo hapo sawa. Sasa Vertex Bond Fund miongoni mwa bidhaa mbili ambazo tumekuja nayo ndio hii inaitwa Vertex Bond Fund. Vertex Bond Fund ni nini? Huu ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao tumeuleta ili kuwapa wawekezaji nafasi ya kuweza kuwekeza katika masoko ya dhamana au fixed income market kwa gharama ya kiwango cha chini. Kwa hiyo mfuko huu umelenga kuwapa wawekezaji fursa hii kupitia uuzaji wa vipande ambapo kipande kimoja kinauzwa kwa bei ya shilingi 100 na jumla tunauza vipande milioni 50, na uwekezaji wa kiwango cha chini kabisa ni kuanzia vipande vitano au shilingi 500.
Kwa hiyo mtu atajiuliza, tayari kuna mifuko mingine, kwa nini mimi niwekeze katika Vertex Bond Fund? Vertex Bond Fund ni mfuko wa kipekee kwa sababu kwanza unaanza kuwekeza katika kwa gharama ya chini kabisa shilingi 500, tofauti na mifuko mingine ambayo ipo. Lakini kikubwa ni kwamba mifuko mingine ukiwekeza, ukija unataka kuuza vipande vyako unavyomiliki, namna pekee wanayofanya wanakulipa fedha taslim. Lakini kupitia mfuko wa Vertex utaweza kulipwa kwa mfumo wa hati fungani ya kuanzia shilingi 100,000. Na hii itawezekanaje? Itawezekana kwa sababu kupitia soko la hisa Dar es Salaam mwekezaji yoyote anaweza kuuza au kununua hati fungani ya serikali ya kuanzia kiwango cha shilingi 100,000. Kwa huu ndo upekee wa huu mfuko wetu wa Vertex Bond Fund, na tumeweka kiwango cha chini ili kujumuisha Watanzania wawekezaji wote. Ukiangalia katika kiwango cha chini cha kuwekeza kwenye hizi hati fungani za serikali utaona ni shilingi milioni 1, lakini huu unafungua nafasi zaidi kwa wale ambao hawawezi kuwekeza kwa kuanzia kiwango hicho ambacho kimewekwa katika uwekezaji wa hati fungani za serikali. Kwa hiyo naomba upeleke mbele samahani. Sawa, kwa hiyo kupitia ule mfuko wa Vertex Bond Fund ukija ukihitaji kuuza unaweza ukalipwa fedha taslim ndani ya siku 3, lakini pia ukiamua kwa ajili ya kuhamishiwa hizi hati fungani za miaka 20 au 25 utalipwa ndani ya siku 5. Kwa hiyo hiyo ni kuhusiana na Vertex Bond Fund kwa ufupi. Najua kutakuwa na maswali. Twende katika mfuko wetu wa pili ambao ni VIS ETF au Vertex International Securities Exchange Traded Fund. Kwa hiyo huu ni mfuko ambao umepata umaarufu sana katika kipindi hichi ambacho tumeuleta sokoni. Kumbuka kwamba uuzaji wa vipande wa mifuko yote hii miwili tulifungua tarehe 7 mwezi huu wa 8 na utaenda mpaka tarehe 10. Kwa hiyo Vertex hii VIS ETF wenyewe ni mfuko ambao unawezesha wawekezaji kuwekeza kwenye kampuni tano zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kampuni hizo tuna benki ya CRDB, lakini tuna benki ya NMB, tuna DSE yenyewe, tuna kampuni ya Nico na tuna kampuni ya Afriprise. Mwekezaji ataweza kuwekeza kwa kiwango cha chini cha 20,000 kupitia kununua vipande 100 vya mfuko huu kwa gharama ya shilingi 200 kwa kila kipande kimoja, na huu mfuko umepanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 5 kupitia mauzo ya vipande milioni 25. Kwa hiyo mtu atajiuliza, hii ETF kwa nini niwekeze katika ETF? Unawekeza katika ETF kwa sababu hii inakuwezesha kuwekeza kwenye kampuni hizo kwa kiwango ambacho katika hali ya kawaida usingeweza kuwekeza. Tunafahamu bei ya hisa, kila hisa moja katika hizi ambazo zipo katika mfuko wa ETF kulingana na taarifa zinazotoka sokoni kila siku, ukiwa na shilingi 20,000 huwezi kuwekeza kwenye hizi kampuni zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukiwekeza katika ETF, ETF yenyewe itawekeza kwa sababu inakusanya hela nyingi tayari kutoka kwa wawekezaji wengi. Kwa hiyo itaweza kuwekeza kwenye kampuni zote hizi, na mbadala wake na wewe pia utakuwa ni miongoni mwa wawekezaji kupitia huu mfuko wa ETF. Kwa hiyo utofauti wa ETF ni kwamba hii ETF itaorodheshwa sokoni, jambo la kwanza. Kwa hiyo wawekezaji baadaye wataweza kununua na kuuza hizi vipande au hizi share za ETF kama vile ambavyo mnauza share za kampuni nyingine kama CRDB na DSE na nyinginezo ambazo zipo sokoni. Lakini kikubwa zaidi, ETF hii inaleta utaratibu mzuri kupitia kuwa na mshiriki aliyeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji Tanzania kwa ajili ya kuleta sapoti ya kuhakikisha kwamba muda wote kunakuwa hakuna tofauti kubwa kati ya bei ya hizi hisa au vipande vya ETF sokoni na ule uwekezaji ambao uko chini. Kivipi? Kwa mfano tuna bilioni 5 hizi ambazo tunakusanya tumewekeza. Kwa hiyo thamani ya uwekezaji wa mfuko huu wa ETF kwenye hizi hisa tano ni shilingi bilioni 5. Lakini kwa sasa bei ya ETF ni shilingi 200. Kwa hiyo vipande milioni 25 hivi ndo bilioni 5 yenyewe thamani yake. Kwa hiyo tukishaorodhesha, endapo bei ya vipande itashuka chini, yule mshiriki aliyeidhinishwa atakachokifanya atanunua bei ya vipande ili kuweza kusupport, kwa sababu kipindi hicho inaonekana kwamba watu wengi watakuwa wanauza kuliko kununua. Atakavyosapoti, mbadala wake atawezesha hivi vipande vya ETF bei yake kuweza kustabilize sokoni. Lakini iwapo hizi hisa za ETF zitakuwa zimeongezeka bei kwa kiwango kikubwa, yule mshiriki aliyeidhinishwa atanunua hisa hizi ama kampuni matano na kuzipeleka katika mfuko ili kuwezesha pia na ule thamani ya uwekezaji wa mfuko uweze kukua kulingana na thamani ya vipande sokoni. Kwa hiyo hii ndio maana nzima ya ETF ambao utaona kwanza unaweza kuwekeza kwa gharama nafuu zaidi, lakini pia kutakuwa na uwazi mkubwa kwa sababu hii ETF itaorodheshwa sokoni, lakini na kampuni zote ambazo zimewekeza taarifa zake zinapatikana sokoni kila siku na kwa urahisi zaidi. Na naomba upeleke kwenye slide inayofuata tafadhali. Kwa hiyo hizi faida za ETF nilikuwa nimezielezea baadhi, gharama za chini za uwekezaji, kwa sababu ukiwekeza katika hizi kampuni zote kumbuka kuna charges ambazo unalipa, lakini kwa ETF hakutakuwa na charges zozote kwa kipindi hicho ukinunua. Hapo baadaye ukinunua kutakuwa na charges za soko, lakini kwa sasa hakuna charges zozote. Lakini uwazi mkubwa ambao upo. Lakini pia kitu kingine kutakuwa na tuseme kwamba price efficient, tofauti na kampuni za kawaida kwa sababu ya uwepo wa yule mshiriki aliyeidhinishwa. Kwa hiyo hii ndio maana ya ETF na hizi ndio faida za kuweza kuwekeza katika hii ETF. Tumefungua mauzo ya mifuko hii yote miwili tarehe 7 mwezi huu kama nilivyosema, na mauzo ya awali yatafungwa tarehe 10 mwezi ujao. Kwa hiyo mwekezaji yote anaweza kununua hii Vertex Bond Fund kupitia ofisi zetu za Vertex, lakini pia kupitia matawi yote ya benki ya NBC ambaye ndiye mtunza hazina au custodian ya mifuko hii yote miwili. Lakini pia utaweza kununua kupitia ofisi za mawakala wote wa soko la hisa walioidhinishwa na Mamlaka ya Masoko na Mitaji, na pia kupitia ofisi za Shirika la Posta Tanzania. Kwa zaidi hii ETF unaweza ukainunua sasa hivi kupitia ile application ya Hisa Kiganjani ya Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo ukifungua pale ukienda kwenye IPO utaona kwamba hii VIS ETF imeorodheshwa na utaweza kununua. Kwa hiyo hii ndio mifuko yetu miwili ambayo tumeianzisha kwa sasa na ipo katika mauzo ya awali. Nakaribisha maswali. Asante sana kwa kunisikiliza.
Okay. Asante kwa tukaribishe maswali, si ndio?
Ndio, karibisha maswali.
Okay. So swali la kwanza linasema linatoka kutoka kwa Michael Julius, anasema naitwa Michael Julius, swali langu ni kuwa hii ETF watu wengi wanasema ni kama UTT AMIS. Je, unaweza kutofautisha UTT na ETF? Mmesema itaorodheshwa soko la hisa. Je, bei itakuwa inapanda kutokana na demand na supply? Mwisho, mmesikia kutakuwa na mtu wa custodian kasema bei je, bei mtu wa ku intervene custodian bei, je, huyo anaathiri bei ya kipande inayotokana na demand na supply? Umeielewa swali lakini eh? Au nirudie?
Swali nimelielewa vizuri, utanipa mwongozo namna gani wa kuweza kuyajibu ya maswali ambayo ameulizwa, kama najibu kwa swali moja moja au
Au tuwe tunasoma maswali matatu matatu alafu nani utakuwa unajibu. Unaonaje ili tuokoe muda pia?
Ni sawa kabisa.
Sawa, naomba nirudie tena hili swali. Naitwa Michael Julius. Swali langu ni kuwa hii ETF watu wengi wanasema ni kama UTT AMIS. Je, unaweza kuitofautisha na UTT? Koma. Na hii ETF imesema itaorodheshwa soko la hisa. Je, bei itakuwa inapanda kutokana na demand na supply? Mwisho, mmesikia kutakuwa na mtu wa kuintervene, akaandika kwenye mabano custodian bei. Je, huyo anaathiri bei ya kipande inayotokana na demand na supply? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili anasema kutoka kwa Dominic Sanga, hisa za VIS ETF zikishaingia sokoni zinaweza kushuka chini ya 200 kulingana na mwenendo wa soko? Na swali la mwisho I mean, swali la mwisho la tatu anasema habari, Vertex inatoa asilimia ngapi interest? Hayo ndo maswali. Karibu wazungumzaji.
Asante kwa maswali mazuri. Naomba nianze kuaddress la swali la Michael Julius.
Amesema kuna tofauti gani kati ya hii VIS ETF na UTT AMI. Sasa utofauti unaokuja katika VIS na UTT AMI ni kwamba hii VIS yenyewe itaorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam na wawekezaji wataweza kununua na kuuza hizi hisa au vipande vya ETF sokoni, na UTT yenyewe haina mfuko ambao umeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Hilo jambo la kwanza. Lakini swala la pili nafikiri linapelekea mimi kuelezea sehemu ya pili. Huyu mshiriki aliyeidhinishwa yeye anaitwa authorized participant. Custodian ni mtunza hazina wa mfuko ambaye mtunza hazina wa mifuko yote hii miwili ni benki ya NBC. Kwa hiyo huyu mshiriki aliyeidhinishwa yeye kazi yake kubwa ni kuangalia mwenendo wa bei jinsi unavyoenda na thamani ya uwekezaji ambao huu mfuko wa ETF umewekeza. Kazi kubwa anayoifanya yeye, kwa sababu ukiangalia, nirudi nyuma kidogo, kuna mifuko kama hii ambayo inawekeza imeshaorodheshwa tayari. Kwa mfano mfuko wa Nicole umeorodheshwa ambao inaitwa ni closed ended fund, lakini pia Afriprise na yenyewe imeorodheshwa. Lakini utofauti unakuta saa nyingine kampuni kama Nicole imewekeza katika kampuni ambayo thamani yake labda unakuta ukichambua thamani ya jumla ya mfuko kwa kila kipande ukigawanya unakuta labda shilingi 2,000 au 3,000, lakini ukija huku sokoni unakuta bei yake ipo chini. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakaa muda mrefu mpaka pale nguvu za soko zitakapobadilika kama kipindi cha hivi karibuni. Lakini kwa ETF ni kwamba yule mshiriki aliyeidhinishwa yeye atakuwa anaingia sokoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna usawa ili thamani ya mfuko huku chini, lakini bei zisiwe tu zinategemea nguvu ya soko itakavyokuwa, lakini ziangalie pia na thamani ya uwekezaji umekaaje au sokoni vitu vinaendaje. Kwa hiyo nimetoa mfano kipindi ambapo hisa zitakuwa za ETF zinaongezeka bei, manake huyu mshiriki soko ataingilia kwa ajili ya kununua zile share ambazo huu mfuko unawekeza na kuzipeleka katika mfuko, itakayopelekea thamani ya uwekezaji wa mfuko kuongezeka, lakini pia ataongeza idadi ya hivi vipande sokoni, kwa hiyo kwa ajili ya kuweka uwiano zaidi, utofauti na kampuni nyingine ambazo zipo, au tofauti labda na tuseme na mfuko kama UTT ambao wenyewe kwanza hujaorodheshwa, lakini kile unachokiona ni ile tu thamani ya uwekezaji ambayo inategemea moja kwa moja makampuni yale yalokuwa chini, bei zake sokoni zinapanda au zinashuka, hakuna intervention yoyote. Kwa hiyo kwa kujibu swali lake. Kingine kuhusiana na hisa zikishaingia sokoni kwamba zinaweza kushuka bei. ETF ikishaorodheshwa sokoni inaweza ikashuka bei au ikapanda bei, lakini kwa sababu tayari kuna mshiriki soko ambaye analeta uwiano, kwa hiyo huyu kazi yake atakuwa analeta uwiano kwa ajili ya kuangalia mwenendo huu mzima wa ETF unaendaje, ili hisa zisitegemee peke yake nguvu za soko, lakini ziangalie pia na thamani ya uwekezaji ukoje. Na naona swali la tatu hili linahusiana na Vertex Bond Fund. Kwa hiyo mwekezaji yote ambaye atawekeza katika Vertex Bond Fund atarajie kupata tuseme return ya kuanzia asilimia 13 na kuendelea juu. Kwa hiyo hii ukiangalia utofauti na mifuko mingine kwa sasa, utaona matarajio ya faida labda kwenye asilimia 11 au 12, tofauti na hii Vertex Bond Fund ambayo yenyewe ni ina return za juu zaidi.
Umemaliza eh? Hello? Naamini umemaliza eh?
Ndio, nimemaliza kujibu.
Ah, okay. Okay, asante kwa majibu mazuri. Fatina anasema hapa, Fatina Msemo, kwa ambaye hajawahi kununua hisa anatumia mbinu gani kununua? Kwenye mbinu hapo naomba nikusaidie kujibu. Anza kwanza kujifunza, lakini pia kama unataka kununua specific ETF, amesema inapatikana kwenye app ya Hisa Kiganjani, unaingia kwenye IPO and then utanunua kadhaa unazozitaka kuanzia, kumbuka bei ni shilingi 200. Kwa hiyo anzia hapo Fatina. Rita anasema being that hisa zinatoa dividend and your investment in different banks, How does that work? Namba moja. Namba mbili anasema hii kwa Muslim ni halali? Alafu swali la tatu anasema given that different banks have different schedules za dividend. Alikuwa anamalizia ile swali la juu, how does it work, kwamba nyie mmewekeza kwenye benki mbalimbali NMB, CRDB, how will it work? Anasema nadhani anazungumzia specific ETF. Karibu kwa majibu.
Asante sana kwa maswali mazuri. La kwanza kuhusiana na hizi dividend. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunashauriana na mamlaka ya maji Tanzania kwa namna ya kuweka kwamba ni siku gani au mwezi wa ngapi tuwe tunatangaza gawio, lakini huu mfuko definitely utakuwa unalipa gawio kila mwaka kwa sababu wenyewe utakuwa unakusanya kutoka kwenye makampuni haya ambayo yanalipa. Kwa hiyo kuhusiana na tarehe ngapi, lakini pia na ile policy kwamba tunalipa mpaka asilimia ngapi, hivi vyote tutatangaza hivi karibuni. Tuko katika hatua za mwisho za kumaliza majadiliano na mamlaka ya masoko ya mitaji, kwa sababu ni lazima vitu ambavyo ushauriane na mamlaka kwanza. Kingine kuhusiana na hii ni kwa Muslim ni halali. Sasa hii sio halali investment kwa sababu imewekeza katika benki ambazo zinatoa zina deal na interest ambayo kwa sharia investing hiyo inakuwa hairuhusiwi. Kwa hiyo kwa mwekezaji unaweza ukawasiliana na sisi Vertex, tutakushauri sehemu ambazo unaweza ukafanya halali investment, kwa sababu tayari tunao wateja wetu ambao wameinvest katika maeneo ambayo ni halali na kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo karibu sana Vertex ili tuweze kukushauri namna gani utaweza kufanya halali investment. Nafikiri maswali ni hayo.
Yes, labda niendelee. Labda kabla sijaenda kwenye maswali, mi niulize tukifananisha soko la Tanzania, najua nafahamu huko nje internationally nimekuwa naziona ETF USA zikiwa muda mrefu. Nilipoanzaga kujifunza niliona ETF kitu cha kwanza, nikawa nimechanganyikiwa ni nini hichi. So kwa mara ya kwanza nyinyi Vertex mmeanzisha VIS ETF, Exchange Traded Fund. Tunaomba kupata kujua kwa hapa Afrika kuna nchi gani nyingine ambayo labda ina ETF, labda kuna vitu gani pia mmejifunza and what are the weaknesses mlizoziona labda nyinyi mtaziboresha zaidi katika huu mfuko. Hilo swali la kwanza. And then swali la pili sasa litaenda limetoka kwa Lord Mkwama anasema je, kutakuwa na gawio kila mwaka? Ameshajibu kwamba yes, kutakuwa na gawio na bado wako kwenye maongezi na mamlaka husika ambayo ni CMSA. Wataweza kutoa lini, wataweza kutangaza lini watakuwa wanatoa specific, either ni mwezi gani au tarehe ngapi watasema. So swali lako lishajibiwa, lakini Messi anasema je, ETF ina gawio mara ngapi katika kipindi cha uwekezaji? Nafikiri pia limeshajibiwa. Dividends zinakuwa kwenye hisa? Mhm. Nafikiri anamaanisha je, kutakuwa na dividend? Nafikiri pia lishajibiwa. Je, kuna gawio kwa ETF kama makampuni husika yanavyofanya kila mwaka? Naona swali limetamalaki kweli kweli. Ameshajibu ndio na linafanyiwa kazi. Watatoa rasmi lini wataanza lini specific watakuwa wanatoa gawio kila mwaka. Miss V anasema hello moderator, swali langu ni je, kutakuwa na gawio kwenye ETF? Kama ndiyo, sera ya gawio ikoje? I love this. Na litakuwa linatolewa muda gani? Maana hizo kampuni hulipa gawio kwa miezi tofauti tofauti. Nafikiri swali la kwanza lishajibiwa, lakini hilo lingine sera hiyo nayo nadhani mwezeshaji hapo atatujibu kuhusu sera. And then swali la tatu, since kila kampuni katika hizi tano zinakuwa na rates tofauti tofauti za dividend, Vertex itakuwa inalipaje dividend? Wow. Nadhani tujibu kwanza hayo maswali la kwangu na ili la sera ya gawio. Karibu mwezeshaji.
Asante. Kwanza kuhusiana na sera ya gawio, nafikiri nilikuwa naongea kama utakuwa nimenisikia vizuri, ni kwamba tuta update kuhusiana na miezi itakayokuwa tunatangaza gawio, lakini pia na sera ya gawio kwamba tunalipa mpaka asilimia ngapi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunafanyia kazi, tutatangaza. Kurudi katika swali lako ni kwamba umesema ETF. ETF tayari zipo na hapo jirani tu Kenya tayari kuna ETF ambayo imetolewa na Absa ambayo lakini yenyewe ni ETF ambayo imebase katika dhahabu.
Lakini ukienda katika soko jingine kama South Africa tayari ETF zipo. Kwa hiyo kikubwa sisi tulichokiona ni kwamba kwa sababu tupo sokoni muda mrefu na tuna wawekezaji, tuna wateja wengi ambao tunawahudumia, wengi wanapata shida, anakuwa anakimbizana na kampuni hii, anatoka anakimbizana na hii, anatoka anakimbizana na hii, saa nyingine anashindwa kununua, bei inakuwa imeshapanda, saa nyingine hisa zinakuwa hizo hazipatikani, hamna supply. Kwa hiyo hii ETF imekuja kwa ajili ya kuleta suluhisho kwa matatizo kama haya. Kwa hiyo hii utaona inakuwezesha wewe unafaidika katika kampuni zote hizi kwa kipindi kimoja. Chukulia mfano kipindi hichi ambacho kampuni zote ambazo ETF inawekeza zinapanda bei, zimepanda bei kwa asilimia kubwa. Mwekezaji angekuwa anamiliki ETF, maana yake angekuwa amefaidika moja kwa moja na uongezekaji wa thamani wa kampuni hizi, tofauti na sasa hivi ambapo unakuta umewekeza kampuni moja au kampuni ya pili au umewekeza sehemu hizo sehemu zote, lakini uwekezaji mchache mchache ambao inakuwa ni ngumu kuweza kupata ile kurealize gain, ile total gain katika investment yako. Kwa hiyo hii ETF ni nzuri zaidi kwa wawekezaji mmoja mmoja, kwa sababu kitu kingine pia ambacho kipo sokoni kwa wawekezaji wakubwa au mataasisi yanayowekeza, ina benefit ya kununua nyingi moja kwa bei. Kwa hiyo na ETF yenyewe kadri inavyokusanya nguvu kwa investors itakuwa inaweza kufanya vitu vyote ambavyo wawekezaji wengine wakubwa wanafanya kwa ajili ya kuweza kupata faida ambayo ni nzuri zaidi au kupata gains ambazo ni nzuri. Kwa hiyo hii ndo faida kubwa ya ETF, na hii ndio sababu ambayo imepelekea sisi tuweze kuja na hii ETF. Kwa hiyo ETF hii itakuwa inafuatisha tuseme mwenendo huu wa soko unavyoenda. Kwa hiyo faida ikija itakuwa inapatikana rahisi kwa wawekezaji. Na pia ikumbukwe, ukiangalia soko la hisa Dar es Salaam kuna kampuni takriban 28 ambazo kuna kampuni za Kenya kama saba, ukitoa hizo nyingine zinabakia kampuni za Tanzania ambazo ndani yake kampuni nyingi ni kampuni za kifedha. Na za kifedha ukitoa baadhi ya kampuni ndogo unabakia na kampuni hizi ambazo ndo kubwa na zinazofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ETF yenyewe imejikita katika makampuni ya kifedha lakini yanayofanya vizuri zaidi sokoni. Kwa hiyo wawekezaji wataona ni kwa namna gani tumetengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi ambacho kitawezesha wao kuweza kurealize gains ambazo zinapatikana kwenye soko letu la hisa. Asante.
Asante sana kwa majibu mazuri. Jojo anauliza, je, kuna tofauti gani kubwa ya kufanya uchague kati ya ETF au bond fund ili hali mmoja tu ndio umekuwa listed kwenye soko la DSE? Okay, namba moja. Swali la pili, naomba ufafanuzi zaidi kuhusu Vertex Bond Fund inatofautianaje na hizi hati fungani nyingine kama ile ya Samia Bond Fund? And then swali la tatu anasema Lois Lyakurwa, customer care yenu bado haiko vizuri kwenye swala la kujibu changamoto za wateja. Je, mnapangaje kutatua hii changamoto ya mawasiliano? Karibu Ahmed.
Nitajibu swali moja nyingine, mwenzangu Frank Abel atanisaidia kujibu. Kwa hiyo hili swala la kwanza kuhusiana na uchaguzi kati ya ETF na bond fund. Kwa hiyo ikumbuke kwamba hii ETF yenyewe imejikita kwenye hisa au shares na Vertex Bond Fund ni kwa ajili ya hati fungani. Kwa hiyo hii ni mifuko miwili tofauti. Kwa hiyo mwekezaji ataangalia kama anahitaji kuwekeza katika hati fungani na kwenye hisa, basi awekeze katika hizi zote mbili. Lakini kama yeye ni mwekezaji zaidi kwenye hisa, awekeze katika ETF. Lakini yeye kama preference yake ni hati fungani, basi Vertex Bond Fund itakuwa inamfaa zaidi. Lakini mara nyingi inashauriwa katika uwekezaji, unavyotengeneza kapu lako la uwekezaji, uwekeze katika sehemu zote mbili, uzipe uwiano tu. Huwa tuna kitu tunakisema, unaangalia umri wako uliokuwa nao, unachukua 100 toa umri wako, alafu ile namba inayobakia ndo unawekeza katika soko la hisa. Kwa hiyo chukulia wewe una miaka 30 leo hii ukichukua 100 toa 30 unabakia na 70. Kwa hiyo basi asilimia 70 inashauriwa uwekeze katika hisa. Kwa hiyo kwa nini hii ni namba rahisi? Kwa sababu kadri umri wako unavyokuwa mdogo ndo una muda mwingi zaidi wa kuweza kufanya kazi na uko mbali zaidi na retirement. Nafikiri hii inarudi kwako zaidi kulingana na tulivyokusikiliza mwanzo. Kwa Swali linalofuatia naomba mwenzangu Frank Abel a chip in aweze kujibu.
Asante Hamed. Naomba ni confirm kama finance unanisikia.
Karibu sana Abel, nakusikia. Nafurahi pia kusikia sauti yako na kufahamu.
Asante sana. Labda kwa ruhusa yako mimi niongezee kidogo kwenye hizi product zetu mbili, alafu nitajibu lile swali la, nafikiri maswali yote Ahmed ameyajibu, imebakia ila customer care tu
Ndio.
nitalijibu mwishoni. Hii mifuko yetu miwili kwanza, Vertex Exchange Traded Fund, yani VIS ETF, ukiachana na maelezo mazuri aliyosema Hamed, ni namna pia ya kuruhusu investment yako imanage na watu ambao ni ma expert kwenye hilo eneo. Sisi ni fund manager kwenye hii. Kwa hiyo badala ya wewe kuanza kuhangaika ununue share gani za kampuni gani zinafanyaje vizuri, kwa kununua vipande vya VIS ETF unatuachia sisi ambao kila siku tunaamka tunalala kwenye hizi namba, and Hamed ana kila siku ni analysis tunafanya hapa ndani. Kwa that is the advantage ya hii kwamba unaweka hela yako kwenye mfuko ambao unakuwa managed kwenye hisa, lakini na watu ambao wanalijua soko. Alisema kitu fulani Hamed wakati fulani kwamba nafikiri mmeona hivi karibuni, kuna wakati hapa kuna hisa za kampuni fulani sitoitaja, zilikuwa hazipatikani kabisa, alafu baadaye zikaja zikapatikana.
Very true.
Sasa sisi kwa sababu ni wa fund manager lakini pia ni mabroker, tunafanya kazi zote mbili. Kuna watu wanakuja kuuza hisa na kuna watu wanakuja kununua. Kwa hiyo it's easy kuzipata hisa tunapozihitaji pale zinapokuwa katika bei nzuri. Kwa hiyo nitaka tu niongezee kwamba kwenye ETF that is one of the advantage ambao tunawashauri wale wanaotaka kuingia kwenye uwekezaji au ambao wako ndani. Yes, unaweza ukaendelea na kununua hisa za kampuni zako za preference yako, lakini ETF ni opportunity ya kumkabidhi, Waswahili wanasema mchawi mpe mtoto akulelee, yaani mnampatia investment advisor ambaye anajua soko, kwa hiyo ana uwezo wa kuamua na kufanya maamuzi sahihi zaidi katika wakati sahihi kuhusu hizo hisa. So that is an additional input ambayo nitaka nitoe kwenye ETF, lakini kwenye bond, Vertex Bond Fund is like a bridge kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye uwekezaji wa bond. Kwamba kama tunavyojua zile bondi za BOT the minimum amount ni 1 million. Sasa amesema Hamed vizuri kwamba hizi product zimetengenezwa kutokana na uzoefu sokoni. Wako watu wengi sana ambao wanatamani kuwekeza kwenye treasury bonds lakini hawana ile milioni 1. So huu mfuko, moja kati ya malengo yake ni kuwasaidia watu ambao anaweza akaanza kuwekeza kwa shilingi 500. Akifika kiwango fulani anaweza kuuza vipande vyake kuanzia 100,000 kupanda juu. Anaweza kuuza vipande vyake akapewa cash kama inavyofanya mifuko mingine, lakini sisi tumeweka option kwamba unaweza ukaja ukisema, jamani, hivi vipande vyangu vya Vertex Bond Fund ambavyo vina thamani ya 500,000 ninaomba, au 500,000 inaweza ikawa kubwa, 200,000 labda, ninaomba mnisaidie kuconvert nipate bond. Sasa sisi tutaweza kumsaidia mtu kupata bond ya thamani ya chini ya milioni 1. Kwa hiyo tunategemea hata wale wakulima wa kule Tandahimba wa korosho, sasa bondi, treasury bondi kununua haitakuwa kikwazo kwamba lazima awe na milioni 1. Kwa hiyo ni sifa mbili hizo ambazo ziko kwenye mifuko yetu ambayo nilitamani sana wasikilizaji wetu katika hii session waweze kuzifahamu ukiunganisha na ambazo Hamed amezisema. Nije kwenye comment, bahati mbaya sikuandika jina lake, ya mtu aliyesema kuhusu customer care. Kwanza tunaichukua na tunashukuru kwa hiyo comment. Lakini niseme tu sio kwa kujitetea, hizi product ni mpya sokoni na tumejikuta tunakuwa na Na pressure kubwa sana kutoka kwenye jamii kutaka kuzijua. Kwa hiyo tunapokea simu nyingi, tunajibu maswali sana. Kwa hiyo kama katika huo mchakato wa kuelewesha public kuhusu hizi product zetu tulijikuta hatukupatii huduma ambayo ni sahihi sana, tunakuomba utusamehe, lakini tunalichukua na tunalifanyia kazi. Nyewe wenyewe mnaona ETF ni mpya kabisa kwenye soko letu la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo maswali ni mengi sana, lakini basi tunaichukua hiyo comment very positive na tutaifanyia kazi. Tunaahidi kwamba tutairesolve very soon. Back to you, facilitator.
Asante sana kwa majibu mazuri. Labda mi niwaibie siri kidogo. Nyie ni wadau wetu Vertex. Vibaya si vibaya kusema mbele ya watu, lakini sisi mimi naongea kama mwekezaji, lakini kama mdau kumekuwa na malalamiko makubwa, sio kwenu, ila kwa mabrokers watu, sio tu sababu ya hii product mpya, ila nadhani alikuwa ana refer general customer service. Kwa hiyo ujue sasa hivi Personal Finance Hub ni mdau mkubwa wa financial literacy. Tunatoa elimu sasa hivi. BOT inazalisha kila siku CFEs, Certified Financial Educators wengi wamekuwa wanatoa elimu kwa mtandao. Tunapiga kelele sana kuhusu elimu na watu idadi ya wawekezaji wanaongezeka kila siku. Nafikiri hata mafanikio ambayo juzi waziri mkuu alikuwa anayaongelea yamesababishwa na sisi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa bure kabisa kwenu ni mjiandae kuweka resources, human capital muweke hapo kwa ajili specific kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wateja either kwa kupiga simu, lakini pia feedback. Kupokea simu ni namba moja, kutuma message, nimepata changamoto hii, nafanya kitu hichi, lakini feedback is very important. Baada ya mimi kupiga simu natarajia nipate feedback, tatizo langu limefikia wapi. Kwa hiyo hii naomba mchukue kama take away kama mlivyosema. Nashukuru pia kwa majibu mazuri sana Frankie, asante. So nikaona niongezee hapo na mtoke na hilo kama changamoto. And swali lingine baada ya lile la mwisho anasema Messi MM, unaposema Vertex Bond ina returns za juu zaidi ya UTT ni asilimia ngapi? Nadhani kwa kusaidia na kuokoa muda alisema kuanzia asilimia 13. Am I wrong? Correct me if I'm wrong.
Uko sahihi kabisa, na pia hatujasema ina return ya juu kuliko UTT, tumesema ina return ya juu kuliko mifuko mingine ambayo inapatikana sokoni. Naomba usiniquote ndugu muuliza swali.
Kumention mfuko wowote, alisema generally. Yeah, so unapotaka kufanya uwekezaji do your research, fanya due diligence ya vizuri and then wekeza. Kwa hiyo tusingependa kumention au kucompare. Yes, Sarah Mwando anasema Vertex Bond Fund inawekeza miaka mingapi? La, huyo ni Sarah Mwandu, lakini pia Jojo Maka anauliza tena returning ya bond fund, is it a compound interest kama UTT? And then swali la tatu and ili uweze kujibu ni kwamba Ana Babu anasema sina elimu ya uchambuzi wa masoko ya hisa. VIS ETF inaweza kuwa salama kwa kujilipua huku ukiendelea kutafuta elimu zaidi just sababu inaanza. Yeah, naomba nikaribishe uendelee kutujibia maswali Ahmed au Frank.
Asante sana Ahmed. Kwa hiyo Vertex Bond Fund yenyewe asilimia kubwa inawekeza katika hati fungani za muda mrefu. Hati fungani za muda mrefu ambazo zipo sokoni ni hati fungani za miaka 20 na miaka 25. Kwa hata kwa mwekezaji ambaye atakuja kutaka kuuza vipande vyake, akitaka kulipa kwa hati fungani, itakuwa ni mojawapo kati ya hizi hati fungani mbili za muda mrefu. Swala la pili kuhusiana na compound interest, ndiyo Vertex Bond Fund ina compound interest kwa sababu hii return tunayozungumzia ni return ya mwaka, lakini wewe uwekezaji wako unakuwa kila siku kadri ambavyo na mfuko huu unakuwa kila siku. Kwa hiyo compound interest ipo katika uwekezaji wako. Kuhusiana na Ana Babu, tunaomba usijilipue, lakini ETF yenyewe Ni tuseme kwamba ni kama umewekeza katika hisa. Kuna tuseme kuna hatari katika uwekezaji ambazo zipo, lakini sisi kama Vertex kama manager tumefanya utafiti wa kutosha, ndio maana tumeweza kuchagua hizi kampuni. Lakini pia na kwa kwenda mbele, kila siku tutakuwa tunaangalia mabadiliko ya soko jinsi yanavyoenda ili kuchukua hatua zinazostahili. Kwa hiyo hatari zipo, lakini muhimu sio muhimu ni kuangalia kwamba hizi hatari unaweza ukazimanage vipi au risks hizi unaweza ukazimanage vipi. Kwa hiyo ETF ni kitu kizuri, unaweza kuwekeza kulingana na jinsi utakavyopata ushauri kwa mshauri wako wa mambo ya kifedha, lakini pia kama una mhasibu wako akakushauri au mshauri wako wa kisheria, unaweza kuwekeza katika hii ETF. Asante, nafikiri haya ndio maswali ambayo umeniorodheshea kujibu.
Ya, labda kwa kuongezea hapo, either ajilipue asijilipue, kama alivyosema Ahmed, usijilipue, unatakiwa tu kuelewa. Na nimependa Frank alizidi kukazia mkazo kwamba Vertex ni fund managers, yaani wao wanafanya analysis on your behalf, ndo kazi yao kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Kwa hiyo ukiangalia hata si watetei jamani, ukiangalia zile kampuni zilizochaguliwa zile tano ambazo zimewekwa kwenye hilo kapu, naona ni nzuri. Nilikuwa nawaambia kwenye community ETF is a must have. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya kuwekeza na single stock na kwenye ETF. ETF imekurahisishia. So kuna diversification, lakini zaidi ya yote kuna faida kwamba labda leo CRDB ikishuka then NMB kuna somehow maybe inaweza ikabalance kama imepanda. So haimaanishi kwamba haitoshuka, lakini what I'm trying to say, kampuni zilizochaguliwa they are very strong in terms of performance, lakini in generally lakini pia wewe kama mwekezaji nadhani ni opportunity nzuri sana, na ndio maana tukasema hii fursa isitupite, lazima na sisi tuijue ili tuweze kuwekeza. Kwa hiyo katika portfolio yako usiikose. Mimi naongea kama financial educator na kitu ambacho nimejifunza na fursa iliyopo mbele yetu. Stella Ngambi anasema hii investment ni kama kuwekeza kwenye S&P 500 la Marekani kimfumo. Hilo swali la kwanza. Soko letu lina matatizo. La pili anasema R, anaitwa R, anasema soko letu lina matatizo ya liquidity sometimes kwa baadhi ya counter, kwa baadhi ya counter. Itakuwaje kama baada ya kukusanya hela mkafika counter, kwa mfano DSE, kukawa hakuna muuzaji? Okay, hilo swali la pili. La tatu, how do you make profit for yourselves and support the company running? Karibuni kwa majibu.
Asante sana kuhusiana na swali la Stella Ngambi, I hope nimetamka jina lako kwa usahihi. Hii unaweza ni kama S&P ETF ambayo ina mimic S&P kule Marekani. Kwa hiyo sisi hapa ETF yetu inamiliki ina tuseme inafuatilia utendaji kazi wa makampuni haya matano ambayo ETF ina invest kwenye hisa zake. Kwa hiyo ni sawa tu, ni ETF ndo hiyo hiyo, uko sahihi. Kwa hiyo na utendaji kazi ndo huo huo wa ETF, kwa sababu ETF imetokea kwenye masoko yaliyoendelea kama Marekani na Ulaya, na sisi huku tumejifunza ili kuweza kuja kuimplement kulingana na jinsi soko letu lilivyo na linavyofanya kazi. Kuhusiana na swali la ndugu R, jina lake kamili hajaandika, kuhusiana na matatizo ya liquidity. Kwa hiyo kama mtakuwa mmefuatilia kwa karibia hapa, mtagundua kwamba Dar es Salaam Stock Exchange au soko la hisa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania ilileta sheria mpya kwa ajili ya kuweza kusaidia liquidity katika soko, na ambayo utaona imeleta mabadiliko kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hivi karibuni kampuni nyingi kumekuwa na wanunuaji wengi na liquidity imeongezeka sokoni, na pia mabadiliko hayo tunazidi kuyaona tangia kuja kwa hili sheria mpya tarehe 2 mwezi wa sita mwaka huu, samahani.
Kwa sita.
Kwa hiyo liquidity imeimprove kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo sisi kuhusiana na kwamba tutakavyokuwa tayari alafu tushindwe kupata hisa za ETF, ndio maana sisi ni fund manager, kwa sababu Tuna experience ya kuwa broker, tuna experience na wateja ambao nani anamiliki nini, tuna experience na wateja wa ndani wakubwa na wateja wa nje wakubwa pia. Kwa hiyo tunafahamu hisa zinapatikana wapi na namna gani tunaweza tukazipata. Hiyo ndio maana ya kuwa fund manager, kwamba una uzoefu lakini pia una capabilities, lakini na network pia unayo. Na pia kwa sababu fund hiyo ni kubwa tayari inaweza ikawekeza amount kubwa, kwa hiyo upatikanaji wa hisa kwake ni tofauti na mnunuaji ambaye anaenda kutaka kununua hisa chache sokoni, kwa sababu sisi tunaongea na wauzaji moja kwa moja na tunaweza tukakubaliana bei. Hiyo ndio advantage, na hisa zitapatikana, ni rahisi kupatikana kwa namna hiyo. Kuhusiana na sisi tunapataje faida, kwa hiyo nimejitambulisha kwamba sisi ni mawakala wa soko la hisa. Kwa hiyo tunavyo facilitate huduma za wawekezaji kuinvest, tayari kuna fee ambayo inachajiwa. Wewe ukinunua hisa sokoni, kuna fee ambayo inaenda kwa wakala ambaye kama Vertex umetumia Vertex, basi atalipwa Vertex. Lakini kupitia hizi fund zetu tutachaji fee kulingana na thamani ya mfuko kwa mwaka ambayo na ina range kwenye asilimia 1% hapo kwa mwaka. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo hela zitaweza kupatikana kwa ajili ya kuendesha mfuko. Na fund manager wewe kwa ajili ya wewe malipo yako inakuwa sio faida, inakuwa ni unalipwa hela kwa ajili ya kuweza kuendesha mfuko ili mfuko uweze kwenda, kwa sababu hesabu zinakuwa ni mfuko. Kwa hiyo unalipwa fee tu kwa ajili ya kuweza kuendesha mfuko na kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mfuko unafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi kujibu swali kwamba sisi tunafaidika nini, ni hivyo. Nafikiri umeishia hapo katika maswali ya
Yes. Tunaendelea na Jacqueline Mayao anasema kuna changamoto kwenye kununua ETF kwa minor CDS account details zinatokea za mzazi. Je, ni changamoto kwa sasa tu ambapo mko kwa IPO au hata going forward inabidi kwa CDS za watoto tununue manually? Labda na kwa faida ya wageni nafahamu hapa kuna wageni kabisa katika uwekezaji. Nitaomba pia udefine au useme kwa kirefu IPO, Ahmed, kwa ajili ya faida ya watu wote, ili pia usisitize na ile tarehe ya mwisho ya kuwepo kwenye IPO. Alafu namba mbili, Farida anasema naitwa Farida, nataka nijue namna gani ambavyo gawio linatolewa kila kampuni wanavyowekeza ina rate tofauti. Je, gawio lao litakuwaje? Nafikiri swali ameshalijibu kwamba bado uko kwenye mazungumzo. Lakini pia unaweza ukaendelea kujibu kama kutakuwa na ufafanuzi zaidi. Jacqueline Mayao tena anasema since kila kampuni katika hizi tano zina rates tofauti tofauti dividend za dividend, Vertex itakuwaje inalipa dividend? Naomba niongeze swali lingine kwa sababu naona mengi yanajirudia. Since kila kampuni, Michael Julius anasema je, huyo authorized participant anaweza kushusha bei ya kipande cha ETF kama ipo overvalued? Na swali la mwisho naomba nimalizie, liquidity ya ETF ikoje kulinganisha na UTT? Okay, karibu kwa maswali. I mean, kwa majibu.
Sawa sawa. Kwanza kuhusiana na swala la Jacqueline Mayao, nafikiri nimepata taarifa zake leo, nimezipata tayari, kuna mtu aliniambia. Sasa kwenye ile application ya DSE Hisa Kiganjani kwa ajili ya ununuzi wa hii IPO ya ETF, kuna changamoto hiyo ya kimfumo ipo, lakini wanaangalia namna ya kutatua. Lakini sasa hiyo isikuzuie wewe kuweza kununua, kwa sababu unaweza ukajaza fomu kawaida, ukamjazia mtoto fomu kwamba ananunua na ukaweza kulipia, basi uka invest kipindi ambacho soko la hisa wanaangalia namna gani utaweza kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo tu niseme kwamba unaweza ukaacha namba yako ya simu hapo, tukawasiliana na wewe tukakutumia fomu ukajaza, ili mtoto asikose kuwekeza katika hii IPO. Na kuelezea IPO ni nini? IPO ni kifupi, kwa kirefu wanasema ni initial public offering. Initial public offering hii maana yake kwa Kiswahili chepesi ni mauzo ya awali, ambayo mauzo ya awali yanawezekana yakawa ya hisa au ya bidhaa yoyote ya kifedha kwa public au kwa jamii. Kwa hiyo sasa hivi ni mauzo ya awali ya hizi product zetu mbili. Na mauzo haya kuweka msisitizo yameanza tarehe 7 mwezi huu na yataenda mpaka tarehe 10 mwezi ujao. Kwa hiyo ukiangalia tumebakia na takriban kipindi cha siku chache kufikia mwisho wa mauzo haya ya awali au IPO. Michael Julius, swali lako, huyu authorized participant yeye kazi yake sio kushusha au kupandisha bei. Yeye kazi yake ni kuleta uwiano sokoni. Uwiano upi? Kama wanunuzi wa ETF wako wengi, manake yeye atahakikisha kwamba vipande vya ETF vinaongezeka sokoni ili wanunuzi waweze kupata hivyo vipande sokoni. Lakini pia kama wauzaji wa hii ETF sokoni wamekuwa wengi, yeye atahakikisha kwamba ananunua hivi vipande vya ETF ili visiweze kudoda sokoni, tofauti na kipindi mmeona kipindi cha nyuma hapo swala la liquidity lilivyokuwa linasumbua. Kwa hiyo kwa ETF hichi kitu kama hichi wenyewe kinakuwa hakuna. Kwa hiyo muda ambao unataka mwekezaji anataka kuuza, basi ataweza kuuza, lakini muda anaotaka kununua ataweza kununua. Hiyo ndio kazi kubwa ya authorized participant, lakini sio kushusha au kupandisha bei, kwa sababu bei inapanda na kushuka kulingana na nguvu za soko. Kuhusiana na liquidity ya ETF kulinganisha na UTT, sasa hapa nitoe hii ETF ni mfuko tofauti kwa sababu wenyewe umeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Hii UTT yenyewe haijaorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam, na UTT kulingana na sheria za mifuko yenyewe, ukienda kuuza wao wanalazimika kununua, lakini ETF yenyewe ipo sokoni. Kwa hiyo ukitaka kuuza au kununua unadili na investors wenzako ambao watakuwa wananunua au kuuza. Lakini uzuri wa ETF ni kwamba tayari kuna huyu mshiriki aliyeidhinishwa au authorized participant ambaye anahakikisha siku zote kunakuwa na liquidity. Kwa hiyo ndio advantage ambayo ipo. Kwa hiyo hii ni mifuko miwili tofauti kabisa, ni products mbili ambazo ni tofauti, hatuwezi kuzifananisha kwa ukaribu, lakini tu liquidity ya ETF ipo ni imekuwa improved tofauti na hisa moja moja kama ilivyo sasa hivi sokoni, na ndio maana nzima ya hii ETF.
Wow, asante sana kwa maelezo mazuri. Niwasisitize tu kwa kama hujanunua vipande vya ETF mpaka leo, pamoja na haya maelezo, nafikiri unaweza ukaanza kufanya maamuzi. Ingia kwenye Hisa Kiganjani, kama hauna, ingia kwenye Play Store, kwenye App Store, download Hisa Kiganjani, DSE Hisa Kiganjani, jaza taarifa zako, chagua broker unayemtaka. By the way, unaweza ukawapa nani shout out hapa kina Vertex, ukachagua Vertex and then ukaanza kuwekeza, ukanunua IPO ya kwa shilingi 200. Sasa hivi moja ni shilingi 200, unit moja ni shilingi 200, lakini baada ya wakishafu IPO ikishaisha muda wake, maana yake itaanza kupanda. Kwa hiyo huu ni muda mzuri sana wewe kuanza kuwekeza. Kwa hiyo kama una kalamsam kako, take a risk, angalia risk appetite ulionayo, ingia mzigoni. So usichukue muda mrefu sana, lakini pia kabla tumebakisha dakika chache, so nitakuwa nasoma maswali ya haraka haraka. In fact imebaki dakika moja, lakini naomba tuongeze kama dakika 10 mbele. Lakini kabla tujaendelea, naomba niwakumbushe kwamba Jumapili tuna darasa la Government Bond Masterclass, na kwa yeyote ambaye anataka kushiriki kwa leo, mwisho bei ni shilingi 40,000, kuanzia kesho ni shilingi 50,000 kushiriki. So utajifunza mambo mengi, jinsi gani ya kufanya bond portfolio planning ili uweze kutengeneza kipato kila mwezi, na mengi utajifunza jinsi gani ya kusoma results za auction ili uweze kuwa master. Ukiwa unataka kufanya uwekezaji wowote, hakikisha unaweza kumaster, kuelewa, not necessarily full 100% but at least uwe na basics ambazo zitakupa clear decision, kufanya informed decision. Kwa karibu sana ujifunze ili uweze kuwekeza kwenye government bonds na other bonds. Zaidi ya yote tarehe 27 mwezi wa tisa tuna kozi ambayo inaanza, Pre-Retirement Planning Course, ambayo inaanza tarehe 27, itakuwa inafanyika kila Jumamosi kwa wiki 12, na tumecover four areas za tunapa hapa tunaongelea mambo ya wealth planning, wealth planning creation and all that. So tumecover maeneo yote: wealth creation, wealth management, wealth protection, tumecover pia wealth preservation. Kwa hiyo maeneo yote manne yanakuwa covered kwenye hii course, na ni kozi kwa ajili ya mtu yoyote. Watu wengi wakisikia retirement wanadhani ni ya wazee. Hapana, inakuhusu wewe kijana mdogo Anza kupanga mapema. Tuna vijana ambao wameshiriki miaka 24, 25, na sasa hivi tunaingia kwenye cohort ya nne. Kwa hiyo nikukaribishe, na kama utapenda kushiriki nitashare links kwenye magrupu ambao mmeona hii link kwa mtaweza kusikiliza. Lakini zaidi ya yote we serve all generations, kuanzia watoto mpaka wazee. Kwa hiyo to business owners. Kwa hiyo tunawakaribisha, tutatangaza very soon, tutakuwa na financial literacy for standard 7 ambao wanaenda kumaliza shule tarehe 11, tutawatangazia zaidi. Otherwise, naomba niendelee na maswali. Zuhura anasema mna mpango gani wa kurahisisha ununuzi wa ETF kwa minors on DSE? Nafikiri ameshajibu. Mnaweza pia, nafikiri mwishoni tutaomba mwache namba za simu pia ili watu waweze au email ili watu waweze kutuma query zao. Itakuwaje, Jodasta anasema itakuwaje ikitokea kampuni moja wapo kati ya hizi ikikosa sifa na kutolewa DSE? Swali zuri sana. Ikatolewa DSE. Sylvester anasema naomba kuuliza kama mnafanya collection of funds halafu mnaenda kununua hisa kwenye hayo makampuni matano au nyinyi mmeshanunua tayari kwenye hayo makampuni kisha mnaangalia uwekezaji wa mtu na mnamlipa accordingly. Mfano mtu aliyeweka uwekezaji wa shilingi 50,000 mnaweza kufanya distribution ya dividend. Naomba niongeze lingine. Esther anasema je, baadhi ya kampuni mlizochagua zikawa zinafanya vibaya ndo ETF itabaki kuwa hai? Swali la mwisho la Jessica anasema naomba kujua, je, unawezaje kupata hivi vipande vya Vertex Bond Fund? Asante, naomba niwakaribishe Ahmed na Frank.
Okay, sawa, nitajibu baadhi ya maswali na Frank atajibu maswali mengine.
Mm.
Kwanza swala la Jodaste, na I hope nimepronounce jina lake vizuri. Kampuni ikikosa sifa, kuna sifa za kwa ajili ya makampuni ambayo tumeyachagua. Kwa hiyo kampuni kukosa sifa ikiwemo mojawapo ni kutolewa katika soko labda, au ile kampuni kufa, maana tutaangalia kampuni nyingine ambayo inafanana na sifa za kuingia kwenye ETF ni kampuni ambazo kwanza zimekuwa ziko liquid, ambazo liquid manake share zake zinatembea sokoni. Kwa hiyo ukiangalia hizi zote share zake zinatembea, lakini zinazolipa dividend ukiangalia zote zinalipa, lakini ambazo pia zinafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hizi zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo kampuni ikipoteza sifa hizo, maana tutaangalia kampuni nyingine kwa ajili ya kuiweka. Na hizi kampuni tu ifahamike, sio kwamba ni permanent, zinaweza zikabadilika pia kulingana na mabadiliko katika soko.
Mm.
Kuhusiana na collection ya funds alafu tukanunue. Kwa hiyo sheria inataka lazima tukusanye hela ndio tununue kwanza. Kwa hiyo ndio maana tunakusanya hela na ambapo tutanunua. Kuhusiana na dividend hii nimeshasema tayari kwamba tuta update, kwa hiyo majibu yatakuja. Kuhusiana na kampuni zikifanya vibaya, nimesema kwamba ETF imewekeza katika hizi kampuni, lakini itazingatia hivyo vigezo vya haya makampuni. Kwa hiyo kampuni yote iliyokuwa katika ETF, hakuna kampuni ya kwenye ETF ambayo ni permanent itaendelea kuwepo. Kwa hiyo sifa ya kuwepo ni kwa sababu ya vile vigezo. Kama kampuni itapoteza vigezo, manake itafanyaje? Itaondoshwa, italetwa kampuni nyingine ambayo inakidhi vigezo. Kuna swali kuhusiana na upataji wa vipande vya Vertex Bond Fund. Hii unaweza ukaipata kupitia ofisi zetu. Naomba ndugu moderator upeleke mwisho kabisa hapa, kuna contact zetu kwenye hii presentation yangu ili wawekezaji waweze wasikilizaji waweze kuona kwamba tunapatikana wapi. Lakini pia ukitembelea tawi lolote la benki ya NBC unaweza ukapata huduma, lakini ofisi yoyote ya wakala wa soko la hisa aliyeidhinishwa Dar es Salaam pia utapata huduma ya kuweza kuwekeza kwenye Vertex Bond Fund. Nafikiri
Naomba ujibu na hili la Samson hapa kuhusu app yenu.
ndugu Samson amesema tofauti ya kutumia app ya Vertex Mobile Trading na hii ya Common. Kwa hiyo tofauti ni kwamba hii app yetu ukitumia, maanake wewe unakuwa mteja wa Vertex moja kwa moja, lakini ukitumia Hisa Kiganjani ili kuwa mteja wa Vertex ni lazima uchague Vertex pale katika kuchagua makampuni. Kwa hiyo utaona kweli zinakaribia kufanana na lakini huoni hisa zako. Kwa hiyo kuona portfolio kumekuwa na changamoto ya kimfumo karibia hapa ambayo imehusiana na hii Hisa Kiganjani pia, kwa sababu application yetu inategemea taarifa hiyo ipo inafahamika na wanafanya kazi kwa ajili ya kuitatua. Asante.
Asante Lodi Mkwama anasema Lozi, nafikiri swali lako lishajibiwa kuhusu bond fund. Frank amesema tumeichukua binafsi. Anasema Lodi Mkwama, nimeelewa sana, nilianza kununua hisa kwenye IPO. Nadhani maelezo haya mazuri ni wakati mzuri wa kuongeza nguvu. Abdul nadhani alikuwa ana support swala la huduma, na mimi naendelea kusema jamani, tu brokers tunaomba muendelee kuboresha huduma, lakini pia iPhone anasema makao makuu ya ofisi. Nafikiri Frank ameshaonyesha hapo, tena ngoja niyaonyeshe tena vizuri hapa ili yaonekane. Vertex iko wapi? Iko pale Posta katikati ya mji. Shapo anasema anaitwa Festo, naomba kuuliza, je, ETF inawezekana kuwekeza kila mwezi? Kila mwezi na upatikanaji wa hisa utakuwepo kwa muda mrefu? Swali lingine nasema inamaanisha muda wa gawio wa kampuni zote zita tano zitatoa gawio kwa wawekezaji. Hili swali nadhani lishajibiwa hapo. John anasema hivi, tuchukue case study kwamba kuna ETF, TBL, Swiss na TPCC. Utainvest asilimia ngapi kwenye kila equity? Is this a question au ilikuwa inajibu kwa mtu? Okay, naomba utalijibu. Naomba nisome swali la mwisho. Fomu za ETF zinapatikana wapi ili tujiunge? Kama umenunua ETF bila kujisajili kuna athari zozote? Huyu ni Zura. Zura anasema Amiri anasema mimi tayari nimenunua muda huu imeonyesha paid ila itaonyesha ndani ya siku 3. So labda kwa kumjibu huyu anasema kuhusu fomu za ETF. Kuna mtu ameuliza swali la fomu za ETF. Ingia kwenye Hisa Kiganjani, kama hauna download DSE Hisa Kiganjani, jisajili and then utaenda kwenye IPO, utaingia pale utakuta ndo IPO peke yake iliyopo, utanunua. Zura anasema mnaweza kuweka hii form ya minors available somewhere, nafikiri to all download for downloads and also afterward tupate pia kuituma ama ni lazima tufanye walk in. I think this is a great advice na utaweza kulijibu. Je, ukinunua kupitia IPO unatakiwa kujaza fomu kwenye Vertex au ununuzi huo wa IPO inatosha? Naomba niishie hapa, alafu kutokana na muda wetu tumebakisha dakika 2 tu, kwa hiyo naomba atumie hizo dakika 2 kujibu maswali mengine. Naomba nisome la mwisho. Rita C Ako anasema how can we access the recorded session? After this session hii session iko recorded, tutaiweka kwenye YouTube na pale ulipopata linki hii ndipo utakapopata pia the same link. Unaweza ukasikiliza tena na kuweza kujifunza zaidi. Karibu sana Ahmed.
Sharp SH-54B, swali lako kuhusiana na kuwekeza kila mwezi. Kwa hiyo kwa sasa malipo ya mauzo ya awali ya ETF yanaenda mpaka tarehe 10. Kwa hiyo baada ya hapo wewe ukitaka kuwekeza kwenye ETF itabidi ununue sokoni. Kujibu swali lako. Gawio hili swali ni swali ambalo limeshajibiwa, lakini kuna kitu ameongeza hapa kwamba je, gawio mtu atapata kutoka kampuni hizo tano? Ndio utapata kutoka kampuni hizo tano kwa maana magawio yote yatakusanywa sehemu moja alafu yatagawanywa kulingana na kwamba kitalipwa kiasi gani kwa kila hisa au vipande vya ETF ambavyo unamiliki. Huyu wa case study sijajua anasema kwamba uinvest asilimia ngapi kwenye kila equity. Sasa hili ni swali ambalo majibu yake hawezi kupatikana hapa kwa sababu anahitaji majibu ya kwenda ndani zaidi, kwa sababu ni majibu ambayo yanategemea na yeye, kuna vitu ambavyo inahitaji tuvijue kuhusiana na yeye kama mwekezaji. Kwa hiyo ndugu John, ningependa uwasiliane na sisi, tutakujibu haya maswali yako, swali lako hili ambalo umeuliza, na tutakushauri ipasavyo.
Yes.
Fomu za ETF zinapatikana ofisini kwetu, lakini unaweza kuwekeza kupitia Hisa Kiganjani. Kuhusiana na kuwekeza bila kujisajili, je, umewekeza kwa kutumia njia gani? Tungependa kujua umewekeza kwa kutumia njia gani. Je, umewekeza kwa Kama umetumia Hisa Kiganjani maanake umeshajisajili tayari, lakini tungependa kujua ufafanue zaidi kwamba umetumia njia gani.
Labda labda Ahmed, hapo hapo kuna tofauti kwani ukisha, let's say, umenunua IPO tayari kwenye Hisa Kiganjani,
Ah, mawili ndio. Ndio.
is it necessary ujaze form tena?
Hapana, ukinunua kupitia Hisa Kiganjani inatosha. Katika zile njia ambazo nimezisema unaweza kuwekeza, njia mojawapo ni kupitia hii Hisa Kiganjani.
Oh.
Kwa hiyo ukitumia Hisa Kiganjani inatosha. Makampuni mawili yakipata hasara, matatu yakapata faida, mnafanyaje? Kwa hiyo kitakachoangaliwa kwamba hapa ETF imekusanya dividend kiasi gani. Kwa hiyo na pia kwa sababu hii ETF itakuwa na vitabu vya hesabu kila mwaka. Kwa hiyo mwishoni mwa mwaka vitabu vya hesabu vitakavyotoka itaonekana kwamba kiasi cha faida kilichobaki kwenye mfuko ni kiasi gani na kiasi gani kigawanywe kulingana na sera ya ugawaji wa dividend inavyosema. ETF kupitia broker mwingine, ndio unaweza kupitia broker mwingine, sio lazima upitie Vertex kwa sababu kupitia Hisa Kiganjani kuna watu ambao tayari wanahudumiwa na mabroka wengine. Kwa hiyo ukinunua utakuwa umepitia broker mwingine. Huyu ambaye amenunua na inaonyesha paid itaonyesha ndani ya siku 3. Kwa hiyo sasa hivi unanunua, ukishapata message kwamba wewe paid, maanake tayari wewe umeshanunua. Kwa hiyo matokeo rasmi na tuseme kwamba listi rasmi itatangazwa baada ya kufungwa kwa mauzo ya awali. Huo ndio utaratibu wa IPO jinsi ulivyo. Huyu kuhusiana na form ya miners ina available somewhere to all for downloads. Of course fomu itapatikana kwenye website yetu ukiweza kuangalia, lakini pia Frank, naomba ushare form kama utaweza hapa. Ngoja na mimi niweze niangalie hapa na nishare hii form ya ETF ili kwa wale ambao hawajaweka bado waweze kuweka.
Unaweza pia ukashare na mimi nitashare kwenye magrupu, maana wapo kwenye magrupu huko.
Okay. Sawa sawa, basi nitashare na wewe pia ili uweze kushare katika magrupu.
Yeah, itakuwa rahisi.
Kwa hiyo nimeshare hii form ya ETF hapa.
Perfect.
Maelezo ya leo nimeridhika Michael Julius au can I access recorded hiyo umeshajibu. Namba ya mkononi ya Vertex. Namba ya mkononi ya Vertex hii hapa namba nitaje hapa au Abel unaweza ukanisaidia kuweka namba ya mkononi ya Vertex hapo kwa karibu.
Yeah.
Naomba unisaidie.
Nilishaiweka lakini ngoja nilishaiweka lakini ngoja ni paste tena chini.
Umeshaiweka. Jitahidi kujibu na emails pia. Emails tunajibu kwa kadri tunavyoweza kama ambavyo alikuwa amefafanua Frank. Kiasi cha bilioni 5 ni kidogo sana, unadhani kutakuwa na competition kweli ili bei iwe inapanda? Kwa hiyo bilioni 5 ni ndogo, lakini bilioni 5 pia ni nyingi. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, nafikiri itaongezeka zaidi, kwa sababu hata makusanyo sasa hivi yanavyoenda inawezekana yakazidi bilioni 5. Kwa hiyo tutakavyofunga na tutatangaza matokeo rasmi itafahamika kwamba hii ETF imefikia ukubwa wa kiasi gani. Form ilikuwa ionekani tayari imeshatuma, nafikiri msikilizaji ataanza kuiona tayari, naona ina load hapa. As, asante.
Yeah. Mnaweza mkaichukua hapo kwenye chat, ingia kwenye chat na mnaweza mkaidownload. Mimi niseme asanteni sana na wote ambao mmeingia kwenye magrupu yetu, tegemeeni kupata taarifa zaidi. Kwanza niwashukuru binafsi Ahmed na Frank Abel kwa kuweza kuwa nasi kwenye series yetu hii ya webinar. Huwa tunakuwaga na webinar kila baada ya wiki 2. Kwa hiyo karibuni, na I think kwenye next webinar inaweza ikawa wiki ijayo. Tuna wageni wengine, kwa msiache kushiriki, tuendelee kujifunza, lakini zaidi ya yote karibuni kwenye madarasa. Webinar itoshi, lakini ukiona haiwezekani kabisa, Yes.
Madam samahani. Madam samahani. Umezungumzia kutakuwa kuna darasa la tarehe 27 lakini hujataja kiasi cha hilo somo itakuwa ni shilingi ngapi?
Oh. Oh, pre-retirement course ya wiki 12 kila Jumamosi kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 11 au 12, gharama yake ni 695,000. However, unaweza ukailipa mara mbili, sio lazima ulipe yote. Unaweza ukalipa sasa hivi kabla kozi haijaanza 347,500 au na nyingine inayofuata ukalipa Oktoba. Lakini pia sasa hivi tuna discount kwa wale early birds. Kuna watu wameshaanza kulipa Badala ya kulipa 347,500 au 695,000 basi unaweza kulipa 300,000. Kwa hiyo maana yake utanunua kozi kwa 600,000 badala ya 695,000. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko serious anataka kuweka mambo yake vizuri ya fedha, basi karibuni sana. Asante kwa swali zuri. Basi Ahmed, Ahmed na Frank, labda kama neno la mwisho, kama una chochote cha kuongea. Ahmed, Frank, karibu.
Ahmed? Okay, mimi ni kushukuru kwa kupatia fursa hii. Niwaambie tu ndugu zangu ambao tulikuwa humu kwamba hii ni fursa ya kuitumia kuwekeza katika mifuko ambayo inakusaidia kukuza platform zako za uwekezaji, na tembeleeni mitandao yetu ya kijamii, kuna elimu pia kule na information mbalimbali kuhusu hizi product, lakini karibuni ofisini au tupigieni simu. Karibuni sana, asante sana.
Asante. Ahmed, unashauri nini wawekezaji in general?
Na mimi pia sawa, nisitumie muda maanake tumeshavuka tayari muda. Asanteni sana kwanza, asante Fairness kwa kutupatia nafasi hii kutuweka kwenye platform yako kwa ajili ya kuelezea hizi product zetu mbili, lakini pia niwashukuru sana wawekezaji kwa muda wenu. Najua jioni watu wengi mmeshafanya kazi siku nzima na mmechoka. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni sana Vertex, na nawatakia kila la heri katika safari yenu ya uwekezaji. Asanteni sana.
Thank you so much. Basi, this marks an end of this session. Mpaka tena kwenye next series. Basi tuonane. Asanteni sana. Have a lovely day. Have a
Thank you, thank you and bye.
Thank you.
Asante.